Naripoti taarifa hizi kutoka katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kituo cha Usa River Demetrida Swisbet Tadeo, mkazi wa Momela, anatuhumiwa kutaka kumuua mume wake kwa kumtumia majambazi ambao walimshushia kipigo usiku wa tarehe 24 majira saa 7 usiku. Inaeleza kwamba watu hao ambao walikuwa wanne waliagizwa na mwanamke huyo kwa ajili ya kumuua mume wake, lakini kwa mujibu wa taarifa ya mume huyo ambaye hakutaka kuzungumza kabisa, ameeleza kwamba kwa sasa anauguza majeraha mbalimbali katika mwili wake, lakini baada ya kushushiwa kipigo hicho alijifanya kama amekufa, kumbe amezimia. Ndipo wauaji hao wakaamua kuondoka wakijua tayari wameshamaliza kazi. Inaeleza kwamba mwanamke huyo aliwatuma wauaji hao kwa malipo ya shilingi milioni 3, lakini akawatangulizia kiasi cha fedha. Endapo wangemaliza kazi hiyo, wangemaliziwa kiasi hicho cha fedha ambacho wanakidai. Lakini tumezungumza na baba mzazi wa Daudi Thomas ambaye ni mwanaume huyo aliyetaka kuuawa na mwanamke huyo, akieleza kwamba wamekuwa na ugomvi wa kifamilia wa muda mrefu ambao hauishi, na aliwahi kuzungumza maneno magumu mwanamke huyo, ambapo kwa sasa ameanza kuyatekeleza baada ya kumtumia majambazi mtoto wake ili wamuue. Siku hiyo ya tukio, mwanamke huyo aliharibu mfumo wa CCTV pamoja na kuzima taa eneo hilo ili kinachofanyika kisijulikane. Lakini baadaye mwanamke huyo yeye mwenyewe, baada ya kugundulika mwanaume huyo hajafariki, inaeleza kwamba alimchukua yeye mwenyewe kumkimbiza hospitalini. Lakini jeshi la polisi lilianza kufanya msako na kuwakamata vijana hao na kukiri kwamba ni kweli wametumwa na mwanamke huyo ili wamuue Bwana Thomas ambaye ni mume wa Demetrida. Baba mzazi anatusimulia kisa kilivyo.
Majina yangu ni Thomas Ayo, ni baba yake na Daudi ambaye alikatwakatwa. Yaani ilikuwa tarehe 25, tarehe
Sita.
26, tarehe 26. Huyo mke wake na Daudi kanipigia simu, kaniambia mume wangu amekatwakatwa.
Saa ngapi?
Tulienda polisi,
Ndio.
tukaambiwa kwamba taratibu zinachukuliwa, na mpaka sasa hivi kinachoendelea sasa hivi mimi sijui, kwa sababu sasa hivi Daudi amechanganyikiwa kwa mapanga aliyokatwa, hawezi hata kuongea, hajui anachoongea, amekuwa kama kichaa. Kwa hiyo ndio nikasema kwamba niongee badala yake mimi kama baba yake, niongee na waandishi wa habari, kwa sababu naona jambo hili halitakuwa vizuri kama nikimwachia mwenyewe, hawezi kuongea, amechanganyikiwa. Ndio kuna watu ambao wameshikiliwa.
Kutokana na hizi tuhuma.
Kuna mmoja ambaye alishikiliwa ambaye ndiye alimkatakata na akazungumza wazi kwamba ni yeye aliyemkatakata na ametumwa na mke wake na Daudi. Wakalipwa hela, wakalipwa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000. Wakimaliza kazi ndipo wakachukua hizo nyingine. Kwa hiyo huyo ametamka wazi na imeandikishwa mahakamani. Alipelekwa mahakamani na akakiri kwamba ni yeye na ametumwa na huyo mke. Alafu mwingine ambaye amekamatwa ni kaka yake na huyo mke ambaye message zilikutwa anawasiliana na hao wahalifu. Kwa hiyo na yeye yuko ndani pamoja na huyo mke yuko ndani. Jaribio lilianza tangu kipindi cha Christmas, tulivyosikia sisi kwamba alikuwa anafuatiliwa, amefuatiliwa kwa muda, lakini hili la sasa hivi la tarehe hizo hiyo 26 likafanikiwa, lakini hawakuweza kumuua. Ndio jambo ambalo tunamshukuru Mungu kwamba hawakuweza kumuua.
Vijana wametokea wapi na wapi kwa lengo hilo la kutaka kumdhuru au
Kuna vijana waliokodishwa kutoka Dar es Salaam ndio wa kwanza, hao walishindwa. Nafikiri jinsi tulivyosikia sikia walitofautiana bei ile ya waliokuwa walipwe
ili watumie.
ile watimize, wakaacha.
Sasa hao ndio waliokubaliana kwa shilingi milioni 3 kwamba wakamuue. Walitokea kwenye kata hii ya kwetu. La kwanza lilishindwa, ili la pili ndio wakatekeleza.
Okay. Kijana wako.
Kijana wangu ameumia kichwani na mkono, kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika. Jaribio hili ninavyoona mimi na picha kidogo kwamba wana migogoro ya muda mrefu. Huyu mwanamke ana mgogoro na wote, yani hao wana migogoro yao ya siku nyingi. Kwa hiyo mwanamke anasema, na hata mimi aliwahi kuniambia kwamba huyu kijana wako ananitesa, lakini itafikia mwisho. Kuna mwisho, hata nitesa tena. Na kuna wakati nimeamua ugomvi wao, akaniambia, akanitamkia mimi mwenyewe kwamba mimi nimetoka kanda ya ziwa. Kwa hiyo kuliko nimwache huyu mmoja ataenda kaburini na mwingine ataenda magereza. Kaniambia mimi hii migogoro, huyu mwanamke anasema kwamba Daudi ni mlevi.
Okay.
Kwa hiyo anamfuatilia kila wakati, kama Daudi hajawahi kuja nyumbani, anamfuatilia kwenda kumchunguza yuko wapi. Ndio. Kwa hiyo alikuwa anataka Daudi akae naye wakati wote pale nyumbani. Huyo mwanamke sasa hivi, huyo mwanamke ni polisi, ni mfanyakazi, ni polisi, ni afisa upelelezi kituo cha Usa River.
Okay. Na kwa sasa iko wapi?
Sasa hivi yuko ndani, aliwekwa ndani.
Iko ndani.
Ndio. Sasa hivi kinachoendelea sijui kwa kweli. Hapana. Ndio nilisikia kwamba wanakwenda kupima DNA, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu kwamba ilikuwaje.
Yaani nini
Ninachoomba serikali isaidie hili jambo, kwa sababu hili jambo ni zito. Kijana wangu alikuwa auawe, lakini naona mambo yanapoapoa tu, yanapooza pooza. Mimi naomba serikali ichukue hatua za kisheria. Shangaza kwa sababu hao wakwe au wazazi wake na huyo mke wamekuja huku wala hawakunisalimia mimi, na tumekutana pale kituoni, lakini
Wamekuja kwa nani?
wamekuja kwa huyo kijana wangu na huyo mtoto wao hayupo.
Kwa wako nyumbani.
Nimesikia hivyo ila sijaenda hapo, ndio nataka niende nikaangalie kama wapo, lakini nimeambiwa kwamba wapo pale na watoto wako pale, na sijui wanafanya nini wakati wao ndio wanataka kumuua mtoto wangu. Kwa sababu mara ya kwanza kijana wangu alikuwa yuko ana msimamo kabisa, lakini kwa sasa hivi amebadilika. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna imani za kishirikina ziko pale. Kuna vitu wamelete. Kuna vitu wamelete kupulizia pulizia pale. Huyo kijana wangu sasa hivi amebadilika kabisa. Ndio, amebadilika usemi wake. Kwa mara ya kwanza alikuwa anaongea vizuri kwamba kesi hii iende mbele, lakini sasa hivi anasema kwamba sitaki kesi. Hilo ni jambo linanishangaza. Anasema eti anahurumia watoto. Anahurumia watoto, na kama wangemuua angewahurumiaje? Maana walikuwa wamuue, sasa hivi anasema anawahurumia. Nani angewahurumia kama alikufa?
Hiyo mimi nafuata sheria yangu sasa hivi. Mimi sina haja ya kuishi tena, niwafundishe watu kwamba hiki ulichofanya si sawa.
Na hawa watu walikuwa na mgogoro kwa muda gani?
Tangu wameoana, na si kwamba ni mke na mume eti hawajafunga ndoa. Mimi sijui kwao, huko kwao sijalipaga mahari, yaani sema ni marafiki, ila wamezaa watoto wawili.
Yeye alikuwahi kuja hapa nyumbani hapa huyu mwanamke?
Nani anakujaka kumshtaki bwana wake wakati wanagombana, maana ni ugomvi wa tangu.
Bwana.
Yeye anakuja kumshtaki kwamba amemfukuza, mara amelala nje. Ugomvi ni mwanaume kulala nje au kuchelewa kuja, ndio ugomvi wao.
Lakini sasa mzee
Fai hafai. Yeye mwenyewe anakujaga usiku. Mtoto ni kadogo wa miezi 4, lakini anaweza akamwacha akaja saa 6 usiku, saa 8 ya usiku, atasema nilikuwa kazini.
Naona cha kumuuliza.
Yeye
Na kabla ya hii ya juzi ya mapanga alishawahi kutuma majambazi mwaka jana, si mwezi wa saba.
hawakufanya hawakufanikiwa. Hilo walinani au watu walitofautiana malipo.
Wale wale wahalifu.
Malipo walikataa kutoa hela wanayotaka, kwa hiyo wakakataa wakarudi, na aliwatoa Dar es Salaam kuja wamuue. Sasa kufika huku ile pesa aliyowapa wakakataa.
Na hii ya juzi wamekubalia shilingi
Hii ya juzi milioni 3, alafu vijana wa huku huku walevi, kwa hiyo wakakubali, wakapokea 400,000, Waambia mkimaliza mkachukua hizo nyingine.
Katoa 500,000.
Anafanya mazoezi na kwenye boma langu hata kaa milele, na nimeshasema pale kwa hao waandishi wa habari nitaisikia
Kwamba hutaki tena kumsikia.
kwangu hata ingia kesho. Ile watoto walioko pale kesho naenda kuwatoa kama nitapelekwa.
Waga wanasaidia.
Ndio hivyo, mimi ndio hivyo nataka, kwa sababu sasa hivi nitakapokwenda kuwatoa pale, nikipelekwa kituoni, ndio sasa na ndugu zangu watakuja, ukoo utakuja sasa, na ukoo una nguvu. Jana amechanganyikiwa kwa yale mapanga aliyopiga, ile damu iliyomtoka nyingi, amechanganyikiwa, hajui la kusema sasa hivi.
Aweze kufanya maamuzi sahihi.
Hana maamuzi yoyote. Yule mwanamke yeye nia yake anataka pale amiliki pale, alete ndugu zake wote wakae pale.
Kwani pale wanaishi wangapi pale? Pale wanaishi wangapi?
Nani pale? Yuko huyo mwanamke na mdogo wake mmoja na huyo mfanyakazi ambaye anashika mtoto. Kwa hiyo wako huyo, alafu huyo kaka yake sasa, huyo mmoja si amewekwa ndani pia, kaka yake amewekwa ndani.
Na kuanzia tukio limekutana nao.
Kuna huyo mama,
Kakake nani?
Okay.
kuna mwingine mdogo wake na huyo aliyewekwa ndani ndio analala pale kwa Daudi sasa hivi. Unaona sasa hiyo sasa wamefanya ni ya kwao. Ila siku ile alikuwepo pale pale kule tulikutana kule, yeye alikuwepo ofisini pale.
Pale polisi.
Na hiyo siku sasa mlipataje taarifa?
Hiyo yeye mwenyewe akatupigia simu.
Hiyo siku ya tukio. Daudi
Huyo mwanamke na yeye mwenyewe ndio kampeleka hospitali. Kampeleka hospitali.
Au alijua kwamba ameshakufa.
Yeye alijua ameshakufa, maana wenyewe waliomkatakata nafikiri walimwambia tayari tumeshaua, akaondoka. Na kweli hao waliomkatakata walijua wameshamaliza wakaondoka. Sasa maana yeye alinyamaza kimya kama mtu aliyekufa.
alijifanya
Na alifanya kutoka taratibu mpaka akafika ndani. Mwanamke akampeleka hospitali. Yaani kuanzia pale getini mpaka kule ndani damu ilikuwa, nyumba ni damu tu. Maana tulienda hapo.
Sasa watu ambacho wanashangaa wanasemaje? Daudi alijuaje kama mke wake ndo amehusika kumfanyia huo uhalifu?
Sasa huyo aliyekamatwa sasa amesema, amesema na panga limekwenda kukutwa kwake, lina damu kabisa, na vile viatu vyake vilivyokuwa alikuwa amevaa damu, wala hakuosha, ametupa tu hapo.
Amesema yeye.
Na yeye alipokamatwa alimwambia Daudi, kweli ni mimi, lakini mimi nilikuwa sikujui, nimeagiziwa.
walitekeleza tukio usiku.
Siku saa 7:30 hivi, karibia saa 8.
Na Daudi alikuwa anatoka
Nitoka baa, yeye yule si mlevi. Mlevi.
wakati wa mke yuko ndani.
Mke yuko ndani. Na sijui haijulikani.
Hapo unajua
Ziharibu haribu na umeme akazima. Sasa nitamuelewaje huyo mwanamke? Kwake tu hakuna umeme, kwa majirani kote kuna umeme. Na kamera haifanyi kazi siku hiyo.
Akazizima.
Utasema ni nani?
Si yeye.
Na huyo sasa aliyekamatwa ametamka rasmi kwamba ni yeye, na amepelekwa mahakamani akakiri pale mahakamani kwamba ndio hivyo, huyu mwanamke ndiye alitupa hela. Huyu mwenzake hajakamatwa, yeye amejikuta ni kama mwanaume, hata ukimkuta yani ni kama mwanaume kabisa. Mimi sijui Daudi alimpendea nini, na yeye aliniambiaga, aliwahi kuniambiaga wakati tunamsuluhisha kesi yao, akaniambia Daudi hakunipenda, mimi ndio nilimpenda, kwa hiyo kwake sitatoka.
Okay.
Ni mmoja afe na mwingine aende magereza. Mimi nataka niwekwe ndani, alafu ukoo uje, ndio kesi itakuwa rahisi. Ukoo uje unitoe kule, sasa kesi iwe kubwa.
Baada ya kuwatoa wale ndani kwenye ile nyumba
Baada ya kuwafukuza wale, naweza nikachukuliwa hatua nikawekwa ndani. Sasa ndio ukoo unakuja sasa.
amechanganyikiwa,
Ameshachanganyikiwa. Na wao wazazi wa huyo mwanamke walivyokuja, kuna madawa wamekuja nayo kupulizia, ili sasa wakosane na ndugu zake. Sasa hivi wameshakosana na ndugu zake wote Daudi, sababu ile jinsi walivyokuwa wanataka Daudi amekataa.
Na yule mwanamke ni kabila gani?
Haya, Daudi amekataa, anataka sasa kurudisha mwanamke, na ndugu zake wameshatoa hela kule ili kesi iendelee. Unaona? Sasa ndugu zake sasa hivi nao wameshakaa mbali na yeye, na yeye amesema, amewaambia kabisa, niachieni, sitaki ushauri wa mtu.
mke wangu arudi.
We.
Sasa akirudisha mke wake, sasa kesi imeharibika, inaonekana kwamba hawana mgogoro.
Yeye amesema hataki kesi.
Mke arudi nyumbani,
Na sisi ndio hatutaki sasa.
naenda kumtoa mke na
Tunamtoa iwe liwe liwalo.
Na Daudi ameumizwa maeneo gani zaidi?
Mkatwa hapa kichwa, hapa mkono. Kwa hiyo anakosa ile haki yake kutokana na kukosa kutokujua sheria. Sasa hapo ndio Mungu anaamua kwamba huyu ndio mwenye haki.
Sasa kwa mfano, shahidi mkubwa pale ni Daudi, anaenda anasema mimi mke wangu hahusiki na mpenda,
Sasa sikiliza, hatuendi, mimi siendi mahakamani. Mungu anaamulia huku huku nyumbani.
unavunja chungu.
Utajua wenyewe.